Kolumba.
Aise, kuna binti bwana aliuawa nani Loliondo.
Eh.
Aliuliwa na mtu anayesadikiwa kuwa ni mpenzi wake.
Kutokea katika mtaa huu wa Daraja Mbili. Mimi naitwa Korumba Baba, mwandishi msomi, na hii ni simu ya dharura ambayo imepigwa na wananchi kuelezea udharura wa taarifa hii ambayo wanataka serikali ichukue hatua kutokana na kifo cha utata cha binti Najma ambaye yeye hadi mauti anamkuta alikuwa anaishi maeneo ya Loliondo huko katika wilaya ya Ngorongoro. Utata wa kifo chake unaelezwa kwamba ni kwa namna ambavyo mauti umemkuta, huku ikielezwa kwamba kulikuwa kuna mwanaume ambaye alikuwa anadai kwamba akimdai fedha, wakati wanadaiana akarudi nyuma akapigiza kichwa chini kwa kuanguka. Lakini mashaka makubwa kwa ndugu ni kwa namna ambavyo walifika kwenye postmortem na kupewa maelezo na majeraha ambayo wameyaona katika mwili wa Najma, huku ikielezwa kwamba jeraha alikuwa kwenye kisogo ambapo inaelezwa kwamba ndipo alipoangukia, lakini pia kulikuwa kuna majeraha mengine ambayo yalikuwa maeneo ya usoni na pembeni mwa kichwa ambayo hayakuelezwa kama sehemu ya postmortem. Lakini pia wameomba serikali ichukue hatua katika kuchunguza kifo hichi na tukio hili, lakini pia kwa namna ambavyo alisitiriwa marehemu Najma baada ya kupatwa na umauti, kwa sababu inaelezwa kwamba baada ya kufikishwa hospitalini na kupelekwa mochwari hakukuwa na taratibu zile ambazo zinapaswa mwili ufanyiwe, ikiwemo kuwekwa kwenye barafu ama kuchomwa sindano maalum ili mwili huo usiharibike, kiwango ambacho hadi leo hii wanazika wakiwa hawajaridhika kutokana na majibu ya postmortem. Wangetamani mwili huu ufanyiwe postmortem upya ama uchunguzi upya, lakini kutokana na mwili huo kuharibika inawapaswa kwa pamoja wakubaliane kuuzika mwili huu, huku taratibu zingine za kisheria wakiamini kwamba wataendelea kuzichukua. Hapa wanazungumza na Global TV kuelezea namna ambavyo mashaka yao makubwa yalivyo juu ya tukio hili. Kilichotokea hadi tumekuja kuripoti hapa ni utata wa kifo chake, huku kielezwa kwamba kabla ya kupata umauti, kabla ya kupatwa na umauti, ndege inapiga kelele.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Fidelis John Shirima, ni mmiliki wa lile eneo ambalo ilikuwa tukio lilikotokea. Ni nyumba tu kwa ajili ya biashara ya vileo, vinywaji. Nafika kwenye kazini kwangu kule nikakuta tayari yule dada ameshatoka kituoni kuandika maelezo. Ndo sasa anaanza kunipa story sasa kamili ilivyokuwa, kwamba kwenye yale majira alikuja huyu mtuhumiwa sasa, huyo kaka ambaye mwenyewe alikuwa mfahamu, akawa amemgongea staff room, anamuulizia huyo dada, akasema jamani, kuna dada fulani nilikuwa naye jana usiku guest. Akawa anaeleza sifa zake, alikuwa amevaa kipensi cheupe, amevaa na tisheti. Yule dada akamwambia kulingana na maelezo ambayo napewa na dada sasa hapo tayari mchakato mzima wa mochwari, polisi kuandika maelezo kule ushafanyika, mimi ndo nakuja kupewa sasa full details ya tukio zima. Ehe, ilikuwaje? Ni sana muuliza sasa mimi mfanya kazi wangu, hebu niambie ilikuwa kwaje? Ndo anaanza kuniambia bana kaka, huyu kaka alikuja majira ya saa, ilikuwa saa 3 nafikiri. Ya, ilikuwa majira ya saa tatu na madakika. Akamuulizia, akawa ni kama anamuulizia Najma, anasema sasa nikawa akawa yeye mwenyewe alikuwa amjui jina. Nikamwambia kaka, basi msubirie tu hapa kwenye kochi, akija, kwa sababu hapa tuko wadada wengine wawili, akija si utamjua, utamtambua mtu wako ni yupo naye mtafuta. Kweli yule kaka alikuwa alikaa pale kwenye kochi akawa anamsubiria sasa huyu marehemu. Na wakati huo dada akaendelea kufanya zake usafi. Kumbuka kaka ndo alimgongea akamwamsha. Dada akaendelea kufanya usafi. Anaendelea kufanya usafi huku kaka amekaa kwenye kochi anamsubiria sasa huyu marehemu sasa aje. Basi Mungu sio Athumani, marehemu alikuja. Alivyokuja kulingana na jinsi dada anavyonieleza sasa, alivyokuja wakaanza kujibizana. Bana, sisi tulikuwa kule tumelala vizuri, tulikuwa guest vizuri, mbona hela zangu sizioni? Wanaanza kujibizana kuhusu masuala ya nini? Ya pesa. Shilingi 450,000. Huyu dada amenibia shilingi 450,000. Mbona fedha zangu sizioni? Na nilikuwa naye usiku mzima. Najma akawa anajitetea akasema, jamani mimi sijachukua fedha. Umeona? Sijachukua. Basi kukawa kuna majibizano sasa.
Yale majibizano kati ya watu wawili. Sasa huyu ambaye anasema hajachukua, huyu ambaye anasema umechukua fedha zangu. Kulingana na jinsi dada alivyokuwa ananieleza dadangu wa kazi. Ndipo akaniambia kwamba pale sasa yule kaka akamwambia na kuongelesha kistaarabu, naona haunielewi. Nitaanza kutumia forceful factor hapa sasa. Kile kitendo sasa cha kumthreat yule dada na kumtishia nataka kuamka hivi, ndipo yule dada aliteleza. Alipoteleza akawa ameangukia kwenye tiles. Hayo ndo maelezo ambayo mimi nilipewa na dadangu wa kazi.
Taarifa nilipokea kwa sababu alipokuwepo marehemu nilishai kufika kama makazi, na wananchi wa pale walijaribu kutafuta mawasiliano wakanipigia simu mimi. Kwa hiyo waliponipigia mimi simu, sababu na mimi nilikuwa safarini, sikuwepo Arusha, nikajaribu kufanya mawasiliano na nyumbani kwa mama, taarifa zikafika, na nilipofika nilijaribu kukutana na familia, tukakaa tukazungumza, wakapanga kwa kuteua watu wanne nikiwemo mimi kama mkuu wa msafara kwenda kuwafuatilia mwili wa marehemu huko ilikotokea msiba. Kwa hiyo tulisafiri siku ya Jumatatu asubuhi tukafika kule, kwa sababu tukio tulivyolipokea lilikuwa linahitaji pia mawasiliano ya serikali ikiwemo polisi pamoja na madaktari. Kwa hiyo tulifika polisi. Tulipofika polisi ilikuwa ni too late. Tulionana na mkuu wa polisi akadai kwamba muda umekwisha na anaomba tukutane asubuhi ya kesho ambaye ni siku ya Jumanne jana. Basi tulivyojaribu kufuatilia siku ya Jumanne tulionana na mkuu wa kituo huyo ambaye ni OCD, akatupatia OCCID, akataka kujua hoja yetu kubwa ni nini. Nikiwa kama kiongozi wa msafara nikaambia hoja yetu kubwa ni kujua taratibu zikoje, tuchukue mwili wa marehemu tukaustiri. Akasema kwa sababu hili jambo liko kipolisi, mtatoka na askari hapa, mtakwenda hospitali, itachukuliwa daktari, maelezo ya daktari ndio atakamilisha nyinyi kubeba mwili wa marehemu. Basi tukafanya hayo, tukamchukua askari na walikuwa wawili, tukaenda nao moja kwa moja mpaka hospitalini, akatupatia daktari. Hospitali inaitwa Waso, iko wilaya Ngorongoro. Basi lakini daktari yule tulivyokuwa tumemfuata, ambaye alimfuata askari mwenye faili, yule askari mwenye faili akasema nimeongea na daktari anaitwa, I mean jina kama ametaja kitu kama Jacob, lakini daktari aliyokuja sio yule, alikuja sister ambaye naye ni doctor. Yule sister akasema doctor amepata dharura, kwa hiyo nimekuja mimi nitaifanya hiyo shughuli. Wote tukaafiki kama familia pamoja na askari wale, tukaingia tukamtoa marehemu katika jokofu lile alilokuwa amehifadhiwa. Tulivyomtoa tukamweka juu, yule dokta ama sister aliamuru kwamba sisi tutoke nje aendelee na uchunguzi wake. Kwa hiyo tulivyompa muda alichukua almost kama dakika 38. Mwisho wa siku akatuita, tukaingia sisi na askari pia. Wakati huo marehemu amefunikwa shuka lakini kaachwa sehemu ya usoni wazi. Yule dokta alichokisema akasema, nimechunguza mwili wote mzima, nimekuta jeraha moja kubwa ambalo ni hili hapa kichwani, alituonyesha liko saidi hapa. Akasema hili jeraha ndio lilosababishia kifo kwa sababu inaonekana damu iliingia kwenye ubongo. Na akajaribu kutuonyesha kwa mifano kwamba unaona hata ninavyomgeuza kichwa damu inatoka puani ni ile inayotoka kwenye ubongo. Kwa hiyo maelezo yake yeye kama dokta akasema maelezo yangu mimi ndo haya. Basi after hiyo tukawa tumeuliza utaratibu ni jinsi gani, je, tunaweza kumwandaa sasa hivi ili sisi tuondoke kwa sababu tuko nje ya hiyo wilaya. Akashauri kwamba anaomba huyu mtu asafirishwe mchana kwa sababu katika ile wilaya kuna kipande kinazungukwa na eneo la Lake Natron, kuna jua kali na joto kali. Akadai kwamba huyu mtu asafirishwe jioni Na pia tunamuongeza dawa kulingana na hali aliyokuwa nayo. Kwa sababu hali tulomkuta nayo sisi, ina maana alipokuwa amepelekwa pale mochwari hapakupatikana huduma ya umeme kama friji kuwashwa, kwa ule mwili ukawa unaelekea kuharibika. Basi tukakubaliana na lile, tulivyokubaliana na lile jambo tukawa tumetoka nje. Tulivyotoka nje, askari wale wakawa wametaka kutuhoji sisi. Katika kutaka kutuhoji, kuna mama yetu mkubwa akawa amechukuliwa yeye wa kwanza. Lakini katika kule kuchukuliwa wa kwanza, tukawa sisi bado tuko pale tunasubiri wengine huduma za dawa kumuongeza marehemu yule ili akae sehemu salama. Basi akahojiwa mama mkubwa, nikaja nikahojiwa mimi. Katika kuhoji, neno kubwa alilokuwa ameniuliza yule askari kwamba je, umepokea vipi swala majibu ya daktari? Nilichomjibu mimi nikaambia daktari alichonieleza kilichopelekea kifo cha marehemu ni jeraha lililoko kichwani limepelekea damu kwenda kwenye ubongo. Hivyo ndivyo mimi nilivyopokea. After hiyo tukawa tumekaa tukishauriana sisi kama tuliokwenda pale ndugu wa familia. Ili swala linaonekana hivi, lakini mbwana majeraha yako mengi usoni. Na kuna mmoja wetu alimuuliza yule dokta pale ndani, mbwana huku usoni kuna hivi? Yule dokta hakuweza kujibu, aliishia vile vile. Sasa katika hilo kuisha, tukawa tumejipanga ni jinsi gani tunamsafirisha marehemu. Tukawa tuko katika kushughulikia sanduku, lakini wakati huo huo interest ya ule mji mimi ninao zaidi ya miaka 12, shaishi pale, shafanya kazi. Kwa hiyo nikawa nachukua maneno moja moja kulingana na watu ninaowafahamu. Na issue ya marehemu mpaka kufikia kupata msiba, tukawa tumepewa picha hivi. Picha ya kwanza ambayo inatoka kwa mtuhumiwa, alimueleza ndugu yake ambaye aliongea mahali bila kujua sisi ni nani. Alisema hivi, marehemu alikuwa na mwanaume amelala naye na akaondoka na suruali, ameiba ina hela na simu. Yule mwanaume ikabidi atoke na boksa mtaani kumtafuta. Lakini katika hilo linalokwenda hivyo, sintofahamu ya mimi kuchukua maneno ya watu mtaani, ikaja picha kwamba yule bwana alinyanyuka na nguo zake zote na akafika sehemu ambapo marehemu alikuwa ni kituo chake cha kazi, akamkuta mwenzake, akamuuliza fulani yuko wapi, ambaye alikuwa anatumia jina la Najma kule kama AKA. Akamwambia kwani kuna shida gani na wewe ni nani? Akamwambia mimi nina shida na Najma. Akamwambia Najma hayupo, na kama una shida naye sana unaweza ukamsubiri. Akasema nifungulie geti nimwangalie. Akafunguliwa geti akaingia pale, kuna kama pabu, lakini rumu ya watumishi iko humo humo kwa ndani. Sasa alivyoingia yule bwana akakaa. Hayo ni maelezo ya shahidi namba 1. Alivyokaa, baada ya muda almost kama nusu saa alionekana Najma. Alivyoonekana Najma, yule binti akamuhoji kwamba ulikuwa wapi na kuna kaka anakutafuta, ana shida na wewe ambaye ni huyu hapa. Yule bwana pale pale akaanza kudoubt, wewe umeniibia pesa yangu, nataka pesa yangu. Sasa kwa maelezo na picha na mazingira yaliyokuwepo pale, utata ulianza kunishika, kwa sababu wakati naongeleshwa na hayo maneno naongea na huyo binti, niko eneo husika. Kwa hiyo anasema yule bwana akaamka, akamwambia nimekuomba pesa yangu polepole nirudishie, hutaki. Sasa kitu nitakachokufanya lazima utatoa pesa yangu. Kwa hiyo marehemu eti akawa anarudi nyuma on move, akateleza kwenye tiles akaanguka. Lakini shahidi ananiambia aliangukia kichwa nyuma. Daktari anatuonesha jeraha liko ubavuni mwenye kichwa. Sasa pale kuna kuja picha mbili tofauti. Lakini after hiyo kumuuliza vile, ilinilazimu mimi kufika guest ambayo ilianzisha skendo. Uzuri sio mbali kutoka kwenye nyumba anakokuwa anafanya kazi marehemu. Tulitoka tukafika pale, nilikuwa niko na mimi na mwenzangu mmoja katika msafara. Tulivyofika tulimkuta mhudumu wa gesti, na uzuri akawa amehisi kabisa hawa ninaowaona itakuwa ni tukio linalosambaa katika mji, kwa sababu ule mji ni mdogo. Nikajitambulisha pale, habari yako, Mimi ni kaka yake ya yule dada aliyeuawa, alikuja hapa na bwana wake walala chumba kipi? Akasema ni hicho hapo. Hapa ulisikia nini? Labda unaweza ukanisaidia walivyokuja hapa. Akasema hapa kwangu wamekuja saa 10, almost saa 11 kasoro ya asubuhi. Mwanaume aligonga geti, nikafungua geti, akauliza chumba. Nikampa bei, nikamwambia kipo na nikampa bei ambaye ni 15,000. Nilivyompa bei ni 15,000, waliingia wote wawili, hawakufunga mlango. Wakawa wanazungumza, mazungumzo yanaonekana ni ya kawaida, sio ugomvi. Lakini kitendo cha kama dakika 45 50, yule mwanamume alitoka akaondoka. Lakini alivyoondoka binti akawa yuko amesimama pale ndani, hakukaa. By saa 1 dakika 40 akamuita mhudumu, akaambia mimi natoka, chumba chako kikague. Yule binti akaambia hamna shida, kwani mbona si hamjakitumia? Kipo. Na akaniambia ndio hiki chumba, na kama unavyokiona taulo, shuka imekunjwa na sabuni ipo juu ya kitanda. Hapajakaliwa hata kukaliwa. Akaniambia ndo hichi, na bosi wangu ameniambia hivi, baada ya kusikia hili tukio amesema hiki chumba nisikiuze. Kwa hiyo hiki chumba toka hii Jumatatu hii sijakiuza, leo Jumanne pia kiko hivi hivi. Ni mpaka tulichokuwa tunahisi bosi anasema watu wanaweza wakaja kufanya upelelezi huko, kwa hiyo sijakiuza. Kwa sasa katika hali ile kuchanganyia na jinsi ilivyo na hali ya marehemu jinsi ilivyo, ikatupelekea mashaka kama familia. Kwa sababu ukipokea mazungumzo ya upande wa mtuhumiwa kwamba alianguka mwenyewe na shahidi namba 1 alianguka mwenyewe, lakini haiwezekani mtu akaanguka, yani umeanguka. Kwa mfano sidhani kama kati yenu kuna anayejua pombe. Ukinywa pombe kuna step moja tu ya kuanguka. Uanguke, uamke, uanguke tena, uanguke kwa sehemu nyingine, lakini wewe uanguke sehemu moja ukawa na vidonda zaidi ya vitatu, haimati kwa kweli. Kwa hiyo na hilo katika kuhojiwa na wale askari pale, mimi kama kaka niliamua kusaini ili niondoke na ndugu yangu kuja kumstiri kulingana na hali aliyenayo, kwa sababu kwanza mazingira alipokuwepo na hali ya ile hospitali ilivyompokea, huduma ameipata baada ya sisi kufika. Yaani kama kuwasha friji amewashiwa wakati sisi tumefika na kuongezewa dawa. Ina maana huduma aliyoipata kubwa baada ya kupata ajali, alichukuliwa na kuingizwa kama mzigo huko store, kwamba umehifadhiwa, lakini haijajalisha mazingira yaliyohifadhiwa yana ulinzi upi, hakufanyiwa chochote. Kwa sasa baada ya hayo sisi tukasema tuchukue mwili tukaustiri, tuangalie serikali ina msaada gani na sisi, au ina msaada gani juu ya hili jambo lililotendeka, kwa sababu ukiliangalia picha yake asilimia kubwa inakuja picha ya kwamba yule bwana alimfanyia kumjeruhi na mpaka kumsukumiza kwenda kuanguka, ndo kumepelekea umauti wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda niishie hapo, lakini akili yangu kubwa na focus yangu kubwa na familia kwa ujumla, tulikuwa tunapenda serikali tuone inafanya mkono wake urefu gani kunyoosha na kusimamia juu ya hili. Asante.
Nyumba ya kulala wageni. Kuna uhusiano wa hizo sehemu zote mbili?
Yaani hichi mimi ninachokupa, yeye eneo limetokea, matukio limetokea eneo lake, lakini mimi kama mimi ili kujiridhisha, skendo hii ilianzia kuna bawa likawa kanywa. Najma hapo alipokuwa anafanya kazi yake alifanya akaondoka, ikiwa majira ya usiku, kabla ya kuwa usiku mkali aliondoka, ndipo alipokwenda kukutana na huyo mtu, au kukutana lile eneo pale, walikutana sehemu nyingine tofauti, wakawa wanalewa. Baada ya kulewa na usiku mrefu umekwenda, ndio wakakwenda kutafuta sehemu ya kulala. Kwa hiyo maelezo hayo anayonipa pale baada ya kufika hilo eneo la kulala ni mhudumu wa gesti ambayo inaitwa Sei. Ukitoka kwenye eneo lililopata ajali Najma mpaka kwenye hiyo Sei unaweza kwenda kwa mguu, lakini position tofauti kwa sababu kuna zile barabara za mtaa.
Kwa kiuhalisia ni kwamba hakuumizwa kwenye eneo lake la kazi.
Kiuhalisia ni kwamba ukichukua picha, walipofika pale gesti, mazungumzo yale ndo hakuna mtu alokwenda aloweza kuyarekodi ni nini kinachoendelea. Kama mhudumu wa gesti pia alisikia watu wakiongea, lakini hapati picha nzuri kwamba anaongelea kitu gani.
Sasa uhalisia wa Najma mpaka kwenda kukuta umauti.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Hadi tunaondoka eneo hili, jeshi la polisi kupitia kwa kamanda Justin Masejo mkoa wa Arusha tumejaribu kuwatafuta kwa njia ya simu kama wanafahamu tukio hili na kuelezea, lakini hadi hivi sasa hakuna maelezo yoyote ya polisi zaidi ya hawa ndugu kueleza kwamba watu wawili wanashikiliwa kwa maana kulisaidia jeshi la polisi, akiwemo yule mwanaume ambaye alikuwa akimdai fedha hizo Najma, lakini pia binti aliyekuwa anahudumia katika grocery ambapo tukio hilo limetokea. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.